Mtazamaji, kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga amelazimika kughairisha mkutano wake wa Gusii kwa sababu hii nzito siku ya leo, saa chache tu baada ya viongozi kutoka ardhi ya Gusii inayojumuisha kaunti za Nyamira na Kisii kumwonya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga asiweze kufanya tena mkutano wowote wa kupinga serikali katika eneo hilo. Waziri mkuu huyo wa zamani amehairisha mkutano wa hadhara wa Kisii ambao uliweza kupangwa kufanyika siku ya Jumatatu ambayo ni siku ya leo. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga katika mkutano uliopita, mkutano huo ambao ulipaswa kufanywa katika uwanja wa Gusii siku ya leo, sasa utaweza kufanyika siku ya Ijumaa tarehe 17 Februari mwaka wa 2023. Tangazo hilo lilitolewa na mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Kisii, Kerosi Ondieki, ambaye alisema kuwa uamuzi huo ulifanywa baada ya mashauriano mapana. Nikinukuu maneno yake, tumefanya mashauriano na tunataka kumpa kila mtu nafasi ya kuhudhuria mkutano huo. Kisii ni nyumbani kwa chama cha ODM na tungetaka kusikiliza kila maoni. Mwenyekiti wa chama cha Orange Democratic Movement alinukuliwa na chapisho la ndani. Waziri huyo mkuu wa zamani na timu yake mnamo Jumapili tarehe 12 Februari walifanya maandamano katika kaunti ya Busia ambapo waliendelea na msukumo wa kutaka Ruto ajiuzulu kwa madai kwamba hakuwahi kushinda urais. Raila akiwa Machakos Ijumaa iliyopita alitangaza kuwa watafanya misururu ya mikutano kote nchini huku wakiendelea kumshinikiza Ruto kujiuzulu. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa Gusii wakiongozwa na aliyekuwa gavana wa Kisii James Ongwae Jumapili walionya kuwa mikutano ya Azimio itagawanya nchi na kutangaza kwamba hawatakaribisha katika eneo hilo na mikutano yake. Akiwahutubia wanahabari mjini Kisii, gavana huyo wa zamani ambaye alikuwa mshirika wa karibu wa Raila kabla ya uchaguzi wa 2022 alisema ataunga mkono ahadi yoyote itakayofanikisha kukamilishwa kwa miradi ya maendeleo na serikali ya kitaifa. Aidha, alimshutumu Raila kwa kupanga kusababisha fujo katika maeneo mengine, lakini watu wake wamemkumbatia Rais William Ruto. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti au taarifa hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.